Imemwacha Mungu. Sasa imani yake iko wapi? Iko katika mierezi ya Lebanoni, iko katika mialoni ya Bashani. Imani yake iko wapi? Iko katika milima, fortresses. Wanasema ile miji iliyo na kuta kuu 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 imesimama. Wanaona kwamba sisi hakuna mtu ambaye anaweza kutuvamia, tumejenga mji mkuu, tumejenga ambayo ina kuta ambazo ni kuu, tumeweka kule watu wamechunga kule katika wall, hakuna mtu ambaye anakuja hapa Yerusalemu. Wanaulizwa, na utapata wapi pesa za kila siku? Ndio hii hapa wameeleza tena, merikebu za Tarshishi, trade and commerce. Biashara tunaijua, biashara tunaitambua, tunajua jinsi ambavyo tutapata mapato yetu ya kila siku. Tunajua tuna zizi merikebu nzuri nzuri za Tarshishi hizi katika taswira ambazo zinapendeza, wana usanii mzuri, kazi ya mikono yao ni safi. Kazi yetu, tazama, tazama sisi binadamu, sisi si kama binadamu wa kitambo. Sisi siku hizi tuko na antibiotics. Ha? Tazama siku hizi bana, tunaelewa jinsi ya kuvunja atom. Sayansi tunaitambua kabisa. Watu kitambo walikuwa wanaenda na mafarasi, sasa tazama tuna mabasi makubwa. Kitambo kufika kutoka na Nairobi hadi Mombasa ilikuwa uchukue siku 3. Siku hizi waweza chukua saa 3. Na kwanza hata tunaendelea, itafika wakati hata lisali moja utaweza kufika. Sisi watu tunajua kazi sisi. Sisi sayansi tunaitambua sisi. Hekima tunayo. Biashara tunaitambua. Majivuno hayo ya binadamu, majivuno ya wewe. Tunamhitaji Mungu kufanya nini? Kazi ya Mungu ni nini? Mimi sihitaji kujichunga, mimi nanunua guns zangu 2 3 natembea. Mungu ni wa nini? Mimi sihitaji Mungu, najua kufanya biashara, najua venye nitafanya biashara yangu nipate pesa. Merikebu za Tarshishi hizo. Na hizo zote ndio binadamu yanamfanya awe na majivuno. Na inasemekana kwamba kuna siku ambayo hayo yote taa, kuna yule ambaye atatukuzwa pekee na ni Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli pekee yake. Ana siku yake. Ana siku yake. Na upumbavu wote wa hao wanaoamini haya maneno yote itakuwa wazi hiyo siku. Watalilia majabali, watajifuta hizi sanamu zote, hata sanamu za fedha, sanamu za dhahabu. Mambo ambayo wamejijengea, mambo ambayo wanapenda, mambo ambayo yanawapa maana, yatakuwa ni kama takataka. Wataitupa wao, ndio wataitupa wa kwanza katika shimo za fuko na shimo za popo. Watazitupilia mbali wao. Na nimesema tena, usimtazame mwenzako, ni wewe. Huyo ni wewe. Huyo ni wewe, pali amani yako iko. Na hata yule ambaye anafikiri yeye ni mtu wa dini, imani yake iko hapo hapo.
Hata yeye ana majivuno, anasema mimi nina uwezo wa kusimama mbele ya huyu Mungu, mimi nina uwezo wa kufanya nini na nini, mimi nina uwezo wa kutimiza utakatifu wa huyu Mungu aliye juu. Hata yeye anajenga, anajenga, anajenga tu. Yesu alimtazama. Kuna wanafunzi alimwangalia akamwambia, Bwana, tazama hii hekalu, tazama mawe yake yaliyo marembo sana, tazama kazi ya binadamu. Look how glorious it is. Kuna wengine wanapanga kuleta utukufu wao, utakatifu wao mbele ya Mungu hiyo siku. Mungu, tazama kazi zangu, tazama hiyo mambo ambayo nimefanya, tazama vile mimi ni mtu mzuri, tazama vile mimi nilivyosafishika, tazama vile mimi nina uwezo wa kuweka sheria yako. Yasemekana hiyo siku hata hakuna jiwe ambayo itabaki juu ya jiwe jingine. Kazi yoyote ambayo imefanywa na binadamu hiyo siku haitoweza kusimama, kwa sababu yule ambaye atatukuzika hiyo siku peke yake ni Mungu. Kwa hivyo kama wokovu wako si kazi ya Mungu, basi hiyo siku hata wokovu wako hautoweza kusimama, kwa sababu yule ambaye atatukuzika hiyo siku peke yake ni Mungu. Hakuna yeyote ambaye ataweza kusimama hiyo siku aseme nitazame mimi. Hakuna hata mmoja. Wale ambao watapotea watapotea katika hasira ya Mungu, na wale ambao wataokolewa wataokolewa katika utukufu wa Mungu. Mungu peke yake, peke yake ndio atatukuzwa hiyo siku.